بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أمسيما شيخ اختيار عبيد سندي رحمه الله رحمة واسعة إن كان متوفى، وحفظه الله إن كان حيا. Anasema thawabu man jalasa fil masjidi yantadhiru as-salata. Mlango ngapi huo? Utakuwa ni mlango wa 14 katika kitabu chetu hiki Mirathu an-Nabi, mirathi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, katika kubainisha thawabu za matendo mema. Mlango huu wa 14 unahusiana na thawabu man jalasa fil masjid, thawabu kwa yule atakayekaa msikitini, yantadhiru salata, akiwa anasubiri swala. Yantadhiru salata, akiwa anasubiri swala ili aiswali hiyo swala na jamaa. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah aliyetukuka katika surat Ala Imran aya ya 200, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, kwa maana mmemsadikisha Allah na mkamsadikisha mtume wake. Isbiru, subirini. Isbiru, kuweni na subra. Katika lipi? Yametofautiana maelezo ya wanawazuoni wafasiri wa Qur'an. Akasema al-Imam al-Hasan, namkusudia al-Basri, al-Hasan al-Basri, akifasiri neno hili isbiru, subirini, anasema isbiru ala dinikum, kuweni na subira juu ya dini yenu, muwe na subira juu ya dini yenu, msiache lishiddatin wala rakhain, msiache dini yenu kwa tabu na shida na ugumu, wala rakhain, wala kwa hali ya raha. Raha ni hali ya neema, hali ya neema, hali ya raha inaitwa raha, kinyume na hali za shida. Kwa hiyo anaposema Allah isbiru, anatutaka tuwe na subra juu ya dini yetu hii, tusiache kwa raha wala kwa shida, tusiache kwa uzima wala kwa ugonjwa. Hayo ameyasema al-Imam al-Hasan akifasiri hilo neno isbiru. Ama al-Imam Qatada ibn Di'ama as-Sadusi, yeye amesema isbiru maana yake isbiru ala ta'ati llah, subirini, kuweni na subra juu ya kumtii Allah, kwa sababu mambo ya taa yanahitaji mstahamala na subira. Waqala ad-Dhahhak, na al-Imam ad-Dhahhak pamoja na al-Imam Muqatil ibn Sulaiman, wao wamesema isbiru maana yake isbiru ala amrillah, kuweni na subira juu ya amri za Allah. Allah anawaamrisha nyinyi mambo muyafanye, kuweni na subra juu ya amri zake. Na akasema al-Imamu Muqatil ibn Hayyan, isbiru maana yake ala adai faraidhillahi ta'ala, subirini, kuweni na subra juu ya kutekeleza faradhi alizozifaradhisha Allah. Na akasema Zaid ibn Aslam ala aljihad, isbiru ala aljihad, Maana ya aya hii au kipande hiki isbiru, kuweni na subra, al-Imamu Mufassir Zaid bin Aslam amesema maana yake isbiru ala al-jihad, kuweni na subra juu ya jihad. Jihadi yahitaji subira na mstahamala, si jambo jepesi. Ndio maana Mtume alisema katika hadithi sallallahu alaihi wasallam, la tatamannau liqaa al-adu, msitamani kukutana na maadui zenu, msitamani kukutana na maadui kwenye jihad. Vita si vizuri, huwa tu hatuna jinsi, lakini vita si vizuri. Waqala al-Kalbi, na al-Imam al-Kalbi katika wafasiri wa Qur'ani, isbiru, anasema ala al-bala, subirini, kuweni na subra, ala al-bala, juu ya mitihani na misukosuko. Haya yote ameyataja al-Imamu al-Baghawi kwenye tafsiri yake inayoitwa Maalimu Tanzil, Maalimu at-Tanzil ya al-Imamu al-Baghawi rahimahullah. Ya ayyuhalladhina amanu sabiru, enyi wale ambao mmeamini subirini, kuweni na subira kwa yale tuliyoyataja kutoka kwa wafasiri wa Qur'an, na yote yameshikana maana yake. Wasabiru, wasabiru maana yake qabilu sabra a'daikum bisabrin ashadd minhu wa aqwa. Wasabiru maana yake kuweni na subira ya juu kushinda subira walizokuwa nazo maadui zenu. Washindeni makafiri katika subira, subira zenu ziwe za juu kuliko subira zao. Na wao pia wana subira, lakini subira zenu nyinyi zizidi subira za makafiri. Ndio maana wasabiru limesemwa hilo. Na wako waliosema wasabiru ndani yake hapa kuna musabara. Musabara ni almulazama walistimrar ala dhalik ala dawam. Wasabiru, thibitini, thibitini, dumuni, dumuni, mdumu katika subra na kupambana na maadui kwa hali zote. Hayo pia imesemwa maana ya wasabiru, thibitini, muwe na thabati, lazimianeni nayo hiyo subra, muendelee nayo juu ya kupambana na maadui kwa hali zenu zote. Ndiyo maana wasabiru. Maana ya pili itakuwa hiyo. Maana ya kwanza tumesema washindeni makafiri katika subira zao. Maana ya pili, thibitini katika subira, endeleeni kuwa na subira juu ya kupambana na makafiri kwa hali zenu zote. Wasabiru. Warabitu, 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 neno hili limetokamana na murabata. Murabata ni kukaa na kulinda mipaka ya miji ya Waislamu. Tukafanya doria kwenye mipaka, tukawa tunakaa tunakesha, wako wanaokaa mchana, wako wanaokaa usiku, kulinda mipaka yetu isiingiliwe na maadui. Kulinda zile njia zetu zisipitwe na maadui kuingia katika miji yetu, wasije wakaingia wakatushambulia. Murabata. Kwa hiyo warabitu, kwa maana fanyeni murabata, kaeni lindo katika kuleta himaya, kuleta himaya na kuhami miji ya Waislamu, mkakaa katika athughur alislamia kwa lengo la kuilinda miji ya Kiislamu isiingiliwe na maadui. Kwa lile lindo la kulinda mipaka, la kulinda njia, la kulinda milango ya miji huitwa ribat. Ribat, ribatun, rabitu, fanyeni ribat, lindo. Lakini hapa haina maana hii.
Japokuwa hii pia ni maana yake. Kwa sababu tukisema warabitu, kaeni lindo kwenye mipaka kulinda na kuhami miji ya Waislamu, itakuwa iko wapi mahalu shahid ya hii aya chini ya mlango? Sababu aya itakiwa iendane na mlango huo. Tukitafsiri warabitu kwa maana murabata, kwa maana alqiyamu ala thughuri alislamiyya lihimayatiha min al'a'da, itakuwa iko wapi mahalu shahid katika hiyo aya? Sisi tunazungumzia thawabu man jalasa fil masjidi yantadhiru as-salah, kwa sababu amri zimekwisha. Amri inayofuata wattaqullaha la'allakum tuflihun, amrun am. Sasa hapa wanasema ahlul ilmi ribat au murabata ina maana mbili. Moja ya maana zake ni hiyo tuliyotangulia kuitaja, kulinda na kuhami mipaka na njia na milango ya miji ya Waislamu isiingiliwe na makafiri. Hiyo ni maana ya ribat au ya murabata. Na maana nyingine imesemwa warabitu, maana yake subirini swala baada ya swala. Kusubiri swala baada ya swala ni ribatu pia, na hii ndio inayoendana na mlango wetu, maana hii ya pili, kama alivyosema Ibn Kathir. Ametaja kauli zote mbili Ibn Kathiri kwenye tafsiri yake, akasema katika kuitaja maana hii ya pili, waqila, na imesemwa maana ya ribat intidharu salati ba'da as-sala, ni kusubiri swala baada ya sala. Na akaegemeza kwamba haya ndiyo maneno ya Abdullah ibn Abbas, kwamba haya ndiyo aliyoyasema Abdullah ibn Abbas na ndiyo aliyoyasema Sahal bin Hunayf, na pia ameyasema Muhammad ibn Ka'bi al-Quradhi na wasiokuwa hao, Muhammad ibn Ka'bi al-Quradhi wa ghayruhum, na wasiokuwa hao. Na hii ndiyo ambayo ameitilia mkazo, maana hii ndiyo aliyoitilia mkazo Abu Huraira, akasema kama ilivyokuja katika hadith aliyoitaja Ibn Marduya au Ibn Mardawayhi. Amesema Ibn Mardawayhi, hadathana Muhammad ibn Ahmad, ametuhadithia Ahmad mtoto wa Ahmad, ametuhadithia Muhammad mtoto wa Ahmad, amesema hadathana Musa ibn Ishaq, ametuhadithia Musa mtoto wa Ishaq, amesema hadathana Abu Juhaifa, ametuhadithia Abu Juhaifa ambaye ni Ali bin Yazid al-Kufi, amesema ambana, ametupasha habari Ibn Abi Karima mtoto wa Abu Karima, kutoka kwa Muhammad bin Yazid, kutoka kwa Abu Salama mtoto wa Abdurrahman. Qala, amesema aqbala alayya Abu Huraira, alinijia Abu Huraira, alinikabili Abu Huraira yauman, siku moja alinikabili Abu Huraira moja katika masiku. Faqal, akasema kuniuliza mimi, atadri yabna akhi, je, mtoto wa ndugu yangu wafahamu wewe, fima nazalat hadhihi alaya, aya hii imeshushwa kwa lipi, wafahamu aya gani? Ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Unajua aya hii imeshuka kwa yapi? Qultu, nikamwambia Abu Huraira, la, sifahamu. Qala, akasema Abu Huraira radhiyallahu anhu, ama innahu lam yakun fi zamani an-nabii sallallahu alayhi wasallam ghazw yurabituna fihi, hakika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam hakukuwa na vita ambavyo kwamba wanajeshi wake watafanya murabata, watafanya lindo. Walakinaha, lakini nazalat, imeshushwa hii aya fi qaumin ya'muruna almasajid, juu ya watu ambao wanaimarisha misikiti, yusalluna salata fi mawaqitiha, ni wale wanaoswali swala katika nyakati zake, Thumma yadhkuruna Allah fiha, kisha hukaa humo misikitini wakaendelea kumdhukuru Allah, wakaswali swala katika nyakati zake, wakasubiri wakiwa wanafanya nyiradi na adhkari, kusubiri wakati wa swala nyingine. Hiyo ndiyo ribat. Abu Huraira huyo anamwambia yule bwana katika matabi'in kwamba hii aya msije mkaielewa kwamba imeshuka kwa ajili ya kulinda miji, kulinda ngome, kulinda kadha. La, hii imeshuka kwa ajili ya wale wanaobaki msikitini wakisubiri swala. Wattaqullaha la'allakum tuflihun, mcheni Allah ili mpate kufaulu. Amri ngapi hizo? Isbiru moja, sabiru mbili, rabitu tatu, taqullaha ngapi? Nne. Hivi ndivyo wanavyotafsiri Ahlus Sunna. Shia kufar, Shi'atu shaitan, wao wanasema isbiru maana yake kuweni na subra kwa Abu Bakr, mumsubirie Abu Bakr. Bakar huyo kafanya dhulma kubwa, kamdhulumu Ali, muweni na subra naye huyo. Wasabiru, na muendelee kuwa na subira, dumuni katika subra juu ya yale anayoyafanya ya dhulma Umar ibn al-Khattab. Umar dhalimu huyo, kwa endeleeni na subira zenu, msiache. Warabitu, kwa maana hii lindeni mipaka yenu, lindeni ngome juu ya vitimbi vya Uthman ibn Affan, mbaya huyo pia. Wattaqullaha, na muogopeni Allah, fi Ali, juu ya Ali bin Abi Talib, msimtende, mumtii, mumsikilize, la'allakum tuflihuna, ili mpate kufaulu. Tafsiri ya Shia hiyo batinia, ambayo si halali. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira, Allah amridhi, Allah amridhi Abu Huraira, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, la yazalu ahadukum fi salatin, hatoacha kuwa mmoja wenu anahesabika yupo ndani ya swala, kwa maana yupo katika swala kupata thawabu za swala, ndiyo maana yake. La yazalu ahadukum fi salatin, hatoacha kuwa mmoja wenu kuwa yupo katika swala, kwa maana yupo katika kupata thawabu za anayeswali, sio kwamba yeye yupo ndani ya swala, yupo katika kupata thawabu za anayeswali. Madamati salatu tahbisuhu, muda wa kuwa swala ndiyo inayomzuia, yani hatoki msikitini anasubiri swala, kazuiliwa na swala. Kwa hiyo muda wa kuwa amebaki msikitini anazuiliwa na swala, aisubiri aiswali, kukaa kwake huko anahesabika yupo katika swala, kwa maana kupata thawabu za swala, sio kama yuko katika swala ndani ya swala. Kwa nini? Kwa sababu mazingira aliyopo anahalalikiwa yeye kuzungumza. Kwa hiyo hatusemi kwamba yupo ndani ya swala kwa kuwa anazungumza. Fulani njoo, hebu ule msahafu pale juu, hebu nichomolee ule msahafu unipe. Je, ambaye yuko ndani ya swala anaweza akasema hivyo? Hapana. Mhudumu, hebu njoo hapa, samahani mhudumu, hebu naomba niwashie lile feni. Anaweza akafanya hivyo mzamiraji ambaye yupo ndani ya swala? Hazungumzi ndani ya swala, mazungumzo ya kilimwengu. Kwa hiyo itakuwa maana yake la yazalu ahadukum fi salatin, hatoacha kuwa mmoja wenu yupo katika sala, fi thawabi sala, yupo katika kupata thawabu za kuswali. Madamati salatu tahbisuhu, muda wa kuwa swala ndiyo inayomzuilia, hatoki pale kwa kuwa anasubiri swala, basi anahesabika huyo yupo katika swala na kupata thawabu zake. Thawabu man jalasa fil masjid, kichwa cha habari cha mlango huu wa 14, thawabu za atakayekaa msikitini akisubiri swala. Wal malaikatu taqul, ilhali malaika wanasema kumwombea kwa Allah akiwa amekaa anasubiri swala, Allahumma ighfir lahu, ewe Allah msamehe huyu.
Allahumma ighfir lahu, ewe Allah msamehe. Allahumma arhamhu, ewe Allah mrehemu huyu. Malaika hao wanamwombea rahma na wanamwombea msamaha. Wanasema baadhi ya ahlul ilmi kwamba aya hii au maneno haya ya Allahumma ighfir lahu wanaoyasema malaika kumwombea msamaha aliyekaa msikitini akisubiri kusali yanaendana na aya ya Allah tabaraka wa taala inayosema wal malaikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ardh, na malaika wanamsabihi Mola wao, wayastaghfiruna liman fil ardh, na wana waombea msamaha waliopo ardhini. Aya 5 ya suratu Ash-Shura. Wal malaikatu, na malaika, yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanamsabihi kwa kumhimidi Mola wao, wayastaghfiruna liman fil ardh, na wanawaombea msamaha waliopo ardhini. Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, ewe Allah msamehe huyu, ewe Allah mrehemu. Wanaombea msamaha waliopo wapi? Waliopo ardhini. Anaweza akasema mtu, sasa waliopo ardhini ni akina nani hao? Mbona ardhini kuna wengi? Imekuja aya nyingine ikaliweka wazi hilo, Sura Ghafir, Suratu Ghafir aya ya 7. Alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawla, wale wanaoibeba arsh katika malaika wa Allah, wanaoibeba arsh, wa man hawlahu, na wale walio pembezoni mwa arshi hiyo, yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanamsabihi na kumhimidi Mola wao, wayuminuna bih, na wanamuamini, wanamuamini Mola wao haki ya imani, na wanamtaka jambo lipi hilo? Wayastaghfiruna lilladhina amanu, na wanawaombea msamaha wale walioamini, wanaombea msamaha wale walioamini. Kwa hiyo aya ya 5 ya suratu Shura inatuambia kwamba malaika wanawaombea msamaha waliopo ardhini. Hao waliopo ardhini wanaombewa msamaha na malaika wamewekwa wazi na aya ya 7 ya suratu Ghafir kwamba ni wale walioamini, na miongoni mwa hao ni wale ambao wanakaa msikitini wakisubiri swala baada ya swala. Dhahiri anasema bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ighfir lahu, wal malaikatu taqulu, na malaika wanasema Allahumma ighfir lahu, ewe Allah msamehe huyu, Allahumma arhamhu, ewe Allah mrehemu huyu. Hilo ma lam yakum min musallahu, muda wa kuwa hajainuka kutoka pale aliposwali, au yuhdith, au hajapatwa na hadath. Kwa maana akinyanyuka akitoka, basi dua zile za malaika zimekwisha. Au akawa amebaki bado, lakini ahdatha, amepatwa na hadath, akatokwa na upepo, likimjia hilo basi pale pale malaika wananyamaza kumwombea msamaha na kumwombea rahma. Ma lam yakum min musallahu, muda wa kuwa hajanyanyuka kutoka pale aliposwali msikitini, au pale aliposwali, pale alipotolea salamu, kama walivyosema hilo baadhi ya ahlul ilm. Au yuhdith, au hajachanguka na udhu. Na kwenye riwaya nyingine imekuja ma lam yu'dhi, muda wa kuwa hajafanya maudhi. Wakabainisha ahlul ilmi maudhi hayo maudhi gani? Wakasema kama vile ghibatin, akawa amekaa na sengenya msikitini, au namimatin, au akatoa maneno ya ufitini, au kalamin radi, au maneno machafu akatukana mathalan. Akifanya tu hayo malaika wananyamaza, hawamwombei tena msamaha, hawamwombei tena rahma. Wa fi riwayati Muslimi, Na imekuja katika riwaya ya Imam Muslim kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la yazalu al-abdu fi salatin, hatoacha kuwa mja yupo katika swala, kwa maana ile tuliyoitaja, yupo katika kupata thawabu za anayeswali. Ma kana fi musallahu, muda wa kuwa amebaki pale aliposwali, yantadhiru salata, akiwa anasubiri swala, akiwa anasubiri swala. Imekuja hadith sahihi amepokea Bukhari kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akhara laylatan salat al-isha. Moja ya siku alichelewesha salatu al-isha ila shatri al-layli, mpaka ukafika nusu ya usiku. Thumma aqbala alaina biwajhihi, kisha akatuelekea kwa kututazama kwa uso wake. Baadama salla, baada ya kuwa amemaliza kusali salatul isha aliyoichelewesha siku hiyo akaiswali katikati ya usiku. Alipomaliza kuswali akatugeukia kwa uso wake, faqala, akasema salla nasu, watu wameshasali, waraqadu, na muda huu watu walioswali wameshalala. Watu wengi muda huu wameshaswali wameshalala. Walam tazalu fi salatin mundhu intadhartumuha, na nyinyi hamtoacha kuwa mlikuwa katika swala tangu mlipokaa mkisubiri kuswali hii isha. Bado mmehesabika mmekaa mwasubiri isha, mupo katika swala tangu mlipokaa mkisubiri nitoke nije niwaswalishe isha. Nyinyi muda huo wote huo mnaandikiwa mpo katika swala, yani mnaandikiwa thawabu za swala. Hadithi ametaja al-Imam al-Bukhari. Umeona khairi hiyo? Baadhi ya msikiti chelewa kidogo dakika 5 tu. Vipi bwana? Mbona tutesa? Wateso wapata thawabu hapo, wasema wateso. Kama vipi kimswala? Kimswala. Jahili mmoja tu kimswala. Wewe ndio imamu, unatoa idhini kwamba watu wakimu, watu waswali, wewe ni imamu. Itokee kwamba imamu amechelewa na akawapa watu ruhusa kwamba nikichelewa mpaka dakika 5 sijatokea, kimuni, tafuteni ambaye mnamwona anafaa wasalishe, niko radhi. Lakini sio kutumia tu ubavu wako uliokuwa nao, kimswala tuswali. Wewe nani? Masahaba wamekaa wakimsubiri mtume mpaka katikati ya usiku. Mtume ndo anatoka anawaswalisha. Baada ya swala akawageukia akawaambia, watu walishaswali muda huu na wameshalala, nyinyi tu bado mko hapa, na eleweni kwamba tangu muda ule mmekaa mwasubiri kuswali salatul isha, mnaandikiwa thawabu za anayeswali mpaka muda huu. Khairi kubwa zilizoje hizi! Ndio maana tunasema imekuja hadith kwamba salatul isha inayopendeza ni ile inayoswaliwa kwa kuchelewa, ndio inayopendeza zaidi kuliko kuiswali mwanzoni mwa wakati wake. Haya wameyasema ahlul ilm kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema sallallahu alayhi wasallama, la yazalu al-abdu fi salatin, hatoacha kuwa mja yupo katika swala, yani akipata thawabu zake. Ma kana fi musallahu, muda wa kuwa yuko pale anaposwali, yantadhiru salata, akisubiri swala. Wal malaikatu taqul, ilhali malaika wakimwombea dua wanasema, Allahumma ighfir lahu, ewe Allah msamehe huyu. Allahumma arhamhu, ewe Allah mrehemu huyu. Kheri kubwa iliyoje hii. Hata yansarifa, mpaka atakapotoka hapo aliposwali, au yuhditha, au atakapopatwa na hadath, akatengukwa na udhu. Qila, ikasemwa kuulizwa Abu Huraira, wama yuhdith, wama yuhdith, na nini maana ya yuhdith, apatwa na hadath ni kupi huko? Qal, akasema yafsu au yadrat, afuse au atokwe na upepo wa sauti.
Yafsu, afuse, amefusa. Fulani amefusa, wanatumia watu wa Kenya lugha hiyo. Hapana, wale wanasema ameshuta. Ameshuta. Sisi tunasema amefanyaje? Amefusa. Kufusa ni kutoa upepo ambao hauna sauti. Amefusa. Na upepo wenye sauti, ametokwa na upepo wenye sauti. Haya akasema Abu Huraira akiwabainishia maana ya au yuhdith au akapatwa na hadath. Akipatwa na hadath, malaika hawaendelei kumwombea Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu. Sahih al-Bukhari, sahih rawahu al-Bukhari, ni hadithun sahih, amepokea al-Imam al-Bukhari nambari 647 na amepokea Imam Muslim nambari 649. Kwa hiyo mlango huu ni mlango ambao umebainisha fadhila, thawabu, malipo atakayepata anayekaa msikitini kusubiri swala. Ya imma amekaa baada al-maghrib akakaa kwenye muhadhara akisubiri aswali al-isha, au akakaa baada al-maghrib kwenye darsa na ametiania kwamba ataswali hapo hapo al-isha. Wote hawa wanapata hizi khairi ambazo zimetajwa na hizi hadithi. Na latujulisha hili kwamba mambo ya swala kwa ujumla wake yote ni khairi. Kule kuitekeleza swala ni khairi, kule kukaa kuisubiri swala ni khairi, kule kutembea kuikimbilia swala na kuiendea swala ni khairi. Swala, kila kitu kinachohusu swala kina khairi. Na ndiyo maana imekuja hadithi ameitaja Imam Malik na ameitaja Imam Ahmad na Ibn Majah na al-Imam Ad-Darimi, na ameisahihisha al-Allama al-Albani katika Sahih Sunan Ibn Majah kwamba Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, wa'lamu anna khayra a'malikum as-salah, eleweni kwamba kama mna matendo bora kabisa yaliyo na khairi katika matendo yenu ni swala. Haya ameyasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na yote haya ni kwa sababu kule kuiswali swala kuna khairi, kule kuisubiria swala kuna khairi, kule kuiendea swala kuna khairi. Wallahu ta'ala a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.